Mchungaji, kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba RPC mkoa wa Dodoma amesema kwamba yule binti wa Yombo aliyobakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Wewe kama mchungaji, taarifa hizo unazichukuliaje?
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu hizo taarifa zimenisikitisha na siwezi nikazichukulia kama taarifa za nini za jeshi la polisi, sababu jeshi la polisi lina msemaji wake, na hizi habari alianza kuzungumza ni msemaji wa jeshi la polisi Afande David Misime kama sijakosea. Sasa taarifa ya RPC Dodoma naweza nikaita kama ya kupotosha. Nimepata vizuri, kwa sababu hata kama ni mke wako wa ndoa ukamnyima unyumba akakunyima ukamlazimisha, tayari ni ubakaji. Hivi karibuni nilimwona mwanamke mmoja, taarifa moja sikini hapa Tanzania, kwamba mwanamume alimlawiti mke wake, mwanamke akachukua hatua na mwanamume akahukumiwa. Kwa hiyo kumtenda, hata kama ni mke wako, kwa hiyo hata kama ni kahaba anajiuza sawa, lakini hakustahili kufanyiwa ukatili aliyofanyiwa. Na nimesikia vizuri taarifa kwa sababu mwananchi alizungumza vizuri kabisa. Kwa hiyo nimesikiliza, mimi binafsi imenihuzunisha na siwezi nikakubaliana nayo kama ni taarifa ya jeshi la polisi. Kama hiyo taarifa akizungumza msemaji wa jeshi la polisi nitasadiki. Mimi na mambo mawili. Waziri yeyote akisimama kutoa taarifa ya wizara yake, sitakuwa, yani kwa wananchi wa jamii, siwezi nikakubali. Sababu msemaji wa serikali, serikali ina msemaji wake. Kwa jambo fulani akizungumza msemaji wa serikali, ninaliamini kwamba amefanyaje, amezungumza serikali, wewe amezungumza. Na jeshi la polisi akizungumza msemaji wa jeshi la polisi, habari hiyo nitaichukua kama msimamo wa jeshi la polisi. Kama hajazungumza msemaji wa jeshi la polisi na ndiye ambaye alianza kuzungumza, siwezi nikazungumza. Wala siwezi nikaunga mkono ile hoja au ile tamko la kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma. Nimepata nzuri. Yule binti amesononeshwa, ameumizwa, sioni sababu. Unajua haiji akilini. Nimepata kusema kwamba alikuwa kama kahaba. Lakini kwa mujibu ya maneno ya watu, ile klipu, yale maneno ambayo yaliyosikika kwenye zile klipu ni vitu viwili tofauti na ripoti ya RPC. Mimi niliomba jeshi la polisi au msemaji wa jeshi la polisi aitolee ufafanuzi kauli ya RPC wa mkoa wa Dodoma, aitolee tu ufafanuzi wake. Ufafanuzi ukitoka tutaelewa. Na niombe tu wa Tanzania kwamba tuendelee kuwa na matumaini na imani na jeshi la polisi. Jeshi la polisi litatoa taarifa tu, sababu nakumbuka msemaji wa jeshi la polisi Bwana Misime alisema, umeelewa, atarejesha mrejesho kwenye jamii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio msemaji akisema yeye amesema jeshi. Kwa hiyo mimi niombe sana, najua kauli ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma inaweza ikaleta taharuki kwenye jamii. Kwa hiyo niombe Watanzania wenzangu, mimi mchungaji wa taifa, hiyo kauli tusiifanyie kazi, kwa sababu bado mtoaji wa taarifa mara ya kwanza alikuwa ni kamanda Misime ambaye ndio msemaji wa jeshi la polisi. Kwa tusubiri kauli ya msemaji wa jeshi la polisi, hata kama maneno ambayo yamesemwa sio ilikuwa kama nani, okay. Tusiwe sehemu ya kushabikia au kwa sehemu ya kuumiza wengine. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira siku ambapo kamanda wa jeshi la polisi yule msemaji akitoa kauli yake, kauli yake hiyo ndio ambayo itakuwa ndio kauli ya jeshi la polisi, na kila mtu itampasa aisadiki, aiamini. Kwa hiyo tusubiri kwanza kauli ya kamanda wa jeshi la polisi RPC Dodoma, hiyo siwezi kaichukulia kama hiyo kama taarifa tu ya jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, lakini sio kwa ajili ya jeshi la polisi Tanzania. Mungu awabariki.